Kinara wa Azimio Raila Odinga amepuuzilia mbali madai ya serikali ya Kenya Kwanza yanayomhusisha rais mstaafu Uhuru Kenyatta na ongezeko la deni la kitaifa, ikidai liliongeza gharama ya malipo. Kwenye mahojiano na mwanahabari wetu Chemutai Goin, Raila ameitaka serikali kuwajibika huku akiwataka wananchi kusalia watulivu na kusubiri tangazo kuhusu hatua itakayochukuliwa na viongozi wa upinzani.
Tueleze tu mtazamo wako kuhusu labda changamoto ambazo Wakenya wamepitia, maamuzi ambayo serikali imefanya, na pia nyinyi kama upinzani, kuna masuala yapi ambayo mngekuwa mmependa kuwa yaangaziwe mwaka huu unaokamilika na labda mwaka ujao, serikali iweze kusikiza wito huo?
Tungesema mwaka huu kumekuwa na changamoto mingi. Na tunajua hii ni mwaka ambayo inafuata hii mwaka tulikuwa na uchaguzi mwaka jana. Na hiyo uchaguzi mwaka jana ilileta utata vile unavyojua, haswa kwa ile uchaguzi ya urais. Sisi wenyewe ikatubidi sisi tuende mpaka mahakama kupinga ile matokeo ambayo ilikuwa imetangazwa na Bwana Chebukati na wenzake. Na tulifanya hivyo kwa sababu gani? Kwa mara ya kwanza tuliona vioja. Tumeona tume ya uchaguzi ikigawanyika. Sasa kama wewe ulikuwa mchezaji, unaona referee anatofautiana na linesman mpaka linesman wanatoka kwenye kiwanja, utakubali kuendelea na mchezo? Kwa hivyo tuliona vioja inaweza tu kufanyika hapa Kenya, haiwezi kufanyika katika nchi zingine.
Baadhi ya viongozi serikalini wamesema kuwa hatua yao ya kuongeza ushuru ni sababu wakati wa salamu za maridhiano ama wakati kulikuwa na serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na ambapo mlikuwa mmefanya salamu za maridhiano, kuna madeni kutoka nchi za ng'ambo ambazo zilichukuliwa na kuwa zinachangia katika serikali sasa kukosa ile fedha ya kuendesha shughuli zao. Je, mawazo yako kuhusu hayo ni nini?
Kwanza, unajua Waswahili husema ati kweli kidhihiri, uongo hujitenga. Sasa hali ya uchumi au juu mambo ya madeni, sisi hatujakuwa kwa serikali. Mimi sikuweka na waziri hata moja, hata katibu katika serikali. Hatukuona mtu ambaye ametoka pande yetu alikuwa ndani ya serikali. Isitoshe, mingi yale madeni ambayo ziko sasa zilikopwa katika ile awamu ya kwanza ya serikali ya Uhuru Kenyatta, wakati ilikuwa ni serikali ya mseto ambayo Ruto alikuwa na nusu na Uhuru alikuwa na nusu, na walikopa hiyo pesa pamoja. Kuna vitu ilijengwa sawa sawa, ingawaje bei ilikuwa imepanda sana, ndio hiyo ndio ikasongesha hiyo deni. Si mbaya kukopa deni. Hakuna serikali ambayo inaweza kufanya bila kukopa. Hata serikali ya Marekani iko na deni, lakini kama wewe unakopa na unaweka tu kule kwa consumption, sasa unakuwa wewe deni ni kubwa kuliko mapato yako. Inatakana deni vile vile inue iongeze mapato. Hiyo wale ambao wanapiga kelele ati deni ni kubwa zaidi, wao wenyewe walikuwa kwa wakati huo. Uhuru hakuwa anaendesha serikali peke yake. Wengi wa mawaziri walikuwa pale, walikuwa ni Waruto. Hata ma permanent secretaries walikuwa ni Waruto. Huyu naibu wake anabweka nini, manake yeye ajui chochote. Hii serikali inaonekana haina tiba, hawezi kujitibu, manake wao wenyewe wanajazidi tu kujilisha na sumu.
Ujumbe wako kwa Wakenya msimu huu wa Krismasi na mwaka unaotarajiwa 2024?
Wakenya watakuwa na subira, na hakika ati maneno tutasuluhisha. Hatuwezi turudi tena kwa uchaguzi kabla hatujakuwa na Suluhu mwafaka ya kuhakikisha kwamba Wakenya wasirudi tena kwenye uchaguzi wakapiga kura na kuwe na matokeo tofauti na yale ambayo ilikuwa inatakikana.